Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ninapomaanisha kwamba sitaki kuona boyfriend hapa. Wewe kama umejiona umekuwa, niletee mchumba hapa.
Kwa Mama Starehe mbona nishtukiza mimi saa hizi tu ushaulamba kila kitu ushapendezwa ndio ni masuala mia tatu wa gani?
Kile kipande cha mbea ambacho kilikuwa kimeungua kile kikanidondokea.
Kikakudondokea wapi? Kwenye nguo ama wapi?
Piga simu mwanzo ilikuwa inaita tu inaita tu, lakini mwishoni hapa haipatikani kabisa.
Bwana, mambo vipi? Bwana, kutoka kwa Ziggy wa kimataifa, niko na mwanangu msanii wangu wa kimataifa anaitwa Belto, mwenye sauti ya kuwatoa watoto wazuri pangoni. Peto, popote ulipo, on the stage. Hapo wadada mmependeza sana.
Kweli moyo mashine la mapenzi yanazidi niumiza, ingekuwa taratibu ila imepitiliza. Na kukupenda nilikupenda kweli mpaka wakajiuliza, leo umenipa majibu tofauti ya mwanga na giza. Hey, ile hadithi kila saa, leo tena hakuna. Nilikupenda sana ila moyo umezidiwa na visa, vile kupenda kila saa, sasa bado nazingua, inauma sana ila moyo sore sana, na nilikupenda ila sema bye bye, sore sana, yamenishinda ila sema bye bye, sore sana, nilikupenda ila sema bye bye, sore sana, yamenishinda ila bye bye, bye bye, bye bye baby, ila bye bye, bye bye, bye bye baby, yeah.
Oh yeah.
Yes.
Leo pote pote.
Kweli moyo mashine la mapenzi yanazidi niumiza, ingekuwa taratibu ila imepitiliza. Nakupenda.
Wazee wa kote kote na wawana.
Mega, sasa mbona uagizii kinywaji na ulikuwa wapi muda wote?
Mimi kinywaji changu kiko nje.
Ah, umekaa nje.
Kwa sababu si nilikuwa naangalia show huko nje na kuangalia utendaji wa kazi.
Sasa nimekuja mimi mume wako, utakaje kule?
Sijasema kwamba nitaendelea kukaa kule mzee Yomba Yomba.
Yeah. Okay. Okay.
Na ndio maana niko hapa.
Okay. Basi utaniletea ile bili yako kule. Nitalipia mimi, okay?
Mzee Yomba Yomba, nashukuru asante, lakini usijali, nisha clear kila kitu.
Thank you.
Wala tu usiwe na wasiwasi. Sasa hapa ndo ofisini kwangu.
Mm. Okay. Ni ya kwako wewe mwenyewe.
Ni ya kwangu mimi mwenyewe.
But Mega, hivi kabla hujaondoka kwangu hukuniibia kweli? Mpaka unafikia kuwa na baa namna hii? Mm.
Sasa subiri kidogo.
Mm.
Ziggy. Njoo huku ndani VIP mara moja. Okay, sawa. Na kijana wangu mmoja, yani anafanya kazi vizuri sana. Yani anafanya kazi kwa moyo huu.
Mm.
Yani hajali chochote yeye.
Okay, well, sasa Mega, if the case, basi muongeze mshahara na mlipe vizuri ili asiondoke.
Namlipa vizuri of course. Yes, namlipa vizuri.
Okay.
Na ni mwaminifu sana yani.
That's good.
Ngoja atakuja utamuona. Oho, huyo hapo.
Shikamoo mzee.
Mara babamo, vipi hali?
Safi. Namshukuru Mungu.
Okay. Ah. Kwa hiyo ndo Ziggy.
Yeah, ndo mimi.
Okay. Nimefurahi sana. Nilipita hapo nikakuona kwenye kale kabendi pale kwenye show, si ndio?
Yeah, tunahangaika tu mdogo mdogo mzee.
Eh.
Yeah.
Sasa hongera.
Lakini pia mzee, yani mbali na mambo ya muziki, mi pia niko vizuri kwenye upande labda kutunza bustani, kufanya fanya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo sio mbaya kama unaweza ukanipa nafasi pia, kama una rafiki yako au wewe mwenyewe nyumbani.
Hapa Ziggy, uko kwenye mambo ya muziki, you are a musician now. Pengine mnalipwa vizuri, mnakwenda huku na huku, bado unahitaji tena kazi ya kusafisha nyumba na bustani.
Hapana mzee, unajua huku tupo tu, sio kwamba kuna pesa sana, basi tu tunatafuta umaarufu, lakini kule hata hamna pesa. Kwa hiyo kama unaweza ukanisaidia, tashukuru sana.
Nimekusikia Ziggy. Ah, kufuatana na mke wangu alivyokuwa ameniambia hapa, I think I can offer you a job. Kwa hiyo kesho uje nyumbani nikuonyeshe nini cha kufanya.
Ndio,
Kuna magari kusafisha pale na nini, na nitakusaidia mengi, na hata kama utakuwa na mradi mzuri wa kujiendeleza, basi nitakusaidia, kwa sababu nimepata sifa zako nzuri sana, ukijana mzuri, sio? Mm?
nashukuru sana mzee wangu, shukran sana Ziggy.
Okay. Sawa, umesema unaitwa Ziggy, okay.
Yeah.
Basi karibu nyumbani. Sawa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Okay.
Anyway, niendelee na asante sana.
Sawa. Okay.
Mungu akubariki.
Yeah, basi karibu sana nyumbani.
Baadaye.
Sawa.
Shukran.
Okay. Sasa simaliza music. Mimi basi ngoja ni wenzangu. Wewe bado uko kazini, si ndio?
Mimi mpaka nikishakamilisha kila kitu ndo naweza nika.
Eh? Yeah. Usichelewe. Na sio utoke hapo unakuona.
No, siwezi. Siwezi. Haya, haya sawa.
Asante. Haya, asante.
Haya, okay.
Mzima? Naweza nikakaa? Asante. Mbona uko peke yako? Nakwaje?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Hauna hata kinywaji. Kwa nini usimwambie mhudumu akuletee kinywaji unachokipenda?
Sinywagi.
Unywaji? Sasa unywaji imekuwaje umekuja sehemu kama hii?
Kwani wewe ndo unamiliki hapa?
Mimi ni manager hapa. Eh?
Umekaa tu.
Umekaa tu. Alafu huko nje kuna show nzuri, watu wanacheza, kuna burudani nyingi sana. Kwa hiyo umekuja kukaa huko peke yako? Ah. Alafu wewe Kiswahili vizuri huwezi. Wewe mtu wa wapi? Mburundi au Mkenya? Ah, okay, tuachane na hayo mambo. Ni mzuri lakini. Unaitwa nani?
Kaka, si uende tu, kwani lazima ukae unaniongelesha?
Ah, bana, usikasirike bana. Wewe ni mwanamke mzuri. Nimekuona umekaa hapa. Sasa lazima niongee na wewe, kuna ubaya gani?
Sitaki sasa, niache, mimi sitaki kuongea na wewe. Bora mziki huyu mimi ananisumbua.
Oh, unafanya nini hapa mwanangu? Hivyo mwanangu kuja juzi tu ushakuwa mjanja, si ndio? Acha hizo habari bwana. Wewe juzi tu umeingia hapa. Unataka kujifanya sasa wewe ndio mtoto wa mjini. Acha hizo habari bwana. Tembea.
Yaani watu wa humu wakoje? Mtu huwezi kukaa tu pembeni ukawa umetulia mpaka waje wakae wanakusema sema maneno.
Sema umependeza.
Asante.
Niambie mbona umekuja kujificha huko?
Nimeona pale ili show lilikuwa lizuri.
Umeona
Hii kupe na wewe huwa una nanili unafanyaga kama wale kwenye video.
eh?
Nimekuona.
Yule msanii wangu, si nilikwambia siku ile?
Nimemuona alikuwa ameshika lile linini kama lipipi lile.
Sema sasa baby, inabidi huwa unaongea vizuri, usiongee hivyo.
Wanja.
Basi.
Kwani mimi naongeaje hapa? Sinaongea tu kama wewe unavyoongea hivyo.
Sasa hivi ushakuja mjini baby, nitakuwa si unasikia ninavyoongea mimi?
Na mimi naongea hivyo hivyo.
Au tuongee sasa Kisukuma kabisa?
Hii itakuwa bora tu, watakuwa hata watusikii wala watuelewi.
Anyway, sawa. Mi nakupenda hivyo hivyo.
Sema mi kule nje siwezi kukaa, watu wananifatafata tu kila saa.
Unajua kwa nini wanakufuata? Wewe ni mzuri, lakini wengi wanakutamani.
Ndiyo yule kaka kaja hapa anaanza kuniambia maneno mimi hata simuelewi.
Yule achana naye. Yule anavuta bangi unajua. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, usimwamini kila mwanaume. Unatakiwa uwe makini sana. Sawa? Sawa Rebeka, mzuri mzuri.
Sawa lakini sitaki kunywa kitu, sema muda umeenda.
Sasa unakunywa nini? Sasa tunaondoka wote.
Eh?
Tunaondoka wote.
Ndiyo, siwezi kwenda mwenyewe saa hizi ni usiku huko watanikaba.
Ehe, sasa nasema haina maanisha tutalala wote leo.
Mimi ndo hayo nilikuwa siyataki. Kwani si unaweza tu tukanirudisha tu kwa dada yangu pale, wewe si umesema unapajua.
Sikiliza, sasa hivi usiku afu ni mbali. Umenielewa? Sikiliza kitu kimoja. Mimi najua ambacho unaogopa. Sawa? Nitakupeleka hotelini.
Nitakutafutia chumba kizuri alafu utalala mwenyewe. Alafu asubuhi ndo nakuchukua na kupeleka.
Wewe usilete matuja hayo, mimi siwezi kukaa humu mwenyewe.
Ah, sasa hivyo sasa unakuwa unazingua Rebeka. Alafu unajua sisi tuna show bado kule.
Nirudishe basi tu nipeleke kwa nani mimi nikalale tu kwa dada yangu.
Rebeka bwana, mbona unakuwa mbishi? Eh?
Basi usinishike hivyo.
Jamani, sasa mimi si mume wako mtarajiwa, mbona unakuwa unakataa?
Bado.
Sawa, ndio maana nakwambia hivi, nakupeleka hoteli, unalala peke yako. Alafu asubuhi unaenda.
Jamani, mimi yule dada ataniua.
Unajua kwa nini sitaki sasa hivi tuondoke sasa hivi yani? Bado hatujafanya hesabu, nitakuwa tuonane na bosi. Kubali basi.
Sawa.
Ndio maana nakupenda. Japo mbishi, yani mgumu wa kuelewa afu mwepesi wa kusahau.
Mama Sara nimempigia simu haukuwepo kwake. Alkadhalika Shakila nimempigia simu haukuwepo kwake. Ulikuwa wapi?
Yeah, tuwezi kutoka tena, naomba tuonyeshe tutoka next time. Please. Hmm?
Mbona na viatu hivyo?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.